Wamenyima wale jamaa. Wale ni kama wamedhulumiwa goli lao moja ambalo sisi tuliamua kupewa advantage.
Ndio. Ulitarajia siku hii ya leo kwa mnyama magoli mengi?
Hapana, mimi sikutarajia magoli mengi. Nilivyoona tu Simba amefuzu kule tayari kwa ameshinda kule kwa goli 3. Hapa nikasema ngoja tu nikaangalie burudani tu, nikaangalie nikapoteze muda, lakini nilikuwa najua kabisa hakuna magoli mengi kwa sababu hakuna haja yoyote Simba kuendelea kushinda magoli mengi kwa sababu tayari walikuwa washafuzu, tayari walikuwa washapata mtaji mkubwa sana away, tayari walikuwa yaani hata nilipokiona kikosi kwa sababu kikosi ilikuwa tu kukamilisha ratiba, lakini sio kwa ajili ya kupambana ile kutafuta matokeo ya kwamba magoli mengi.
Mwalimu wa Simba siku hii ya leo amefanya rotation, namna ambavyo alivyokichagua kile kikosi, unaiona pira ili yani limechezeka.
Ni kikosi kizuri, lakini mwalimu akaamua kuwapumzisha wale wachezaji wao ambao huwa wanaanza mara nyingi, akawachezesha hao ambao huwa hawaanzi, na ndio maana ukiangalia hata first half kikosi cha Simba cha leo hakukuwa na yule forward kabisa, pure striker yule namba 9 hawakumchezesha. Ndio ujue kabisa Simba leo walikuwa hawana nia ya magoli mengi sana. Kipindi cha kwanza Simba leo kulikuwa hakuna mwalimu, hakuna Soa wala hakuna yule nani ambaye ni Mkwala.
Jona,
So kwa hiyo mwalimu alifanya vile, alikuwa anajua kabisa hawa hata tupange kikosi cha namba 3 hawawezi kutufunga. Kwa hiyo Simba akaamua ku relax, kucheza mpira, kukamilisha ratiba na vitu vingine vya namna hiyo. Na wamefanikiwa kwa haki na wamefanikiwa kwa kila mtu ameenjoy nadhani. Kila mwanasoka ameenjoy na kila mwana Simba pia najua watakuwa wameenjoy vile vile.
Leo wewe umefurahia nini kwa mnyama?
Mimi leo nimefurahi Simba wamecheza mpira mzuri sana, wamecheza mpira mzuri sana, mpira ambao pasi zilikuwa nyingi, tunaangalia mifumo ya mwalimu, nimeangalia kufanya rotation ile, wachezaji tofauti tofauti ambao walikuwa wanacheza. Kiukweli nimefurahi sana mpira wa namna hiyo.
Elie Mpanzu anazungumzwa sana namna ambavyo anavyocheza siku hii ya leo, anakosa goli la wazi.
Kukosa goli la wazi ipo, kila mchezaji anakosa goli la wazi. Kwa hiyo hutokea hiyo mambo, lakini isijirudie mara nyingi sana kama alivyo mchezaji wetu Prince Dube. Kwa hiyo Elie kukosa goli la wazi ni jambo la kawaida sana kwenye mpira wa miguu. So siwezi kumlaumu Mpanzu wala siwezi kumuongelea kwa vibaya kwa sababu hiyo movement huwa inatokea kwa mchezaji yoyote. Lakini tu ikiwa kazi yake ni kufunga alafu anakosa, ndivyo inapokuja tatizo. Lakini huyu jamaa kazi yake sio kufunga, ni winga. Kwa hata kama akikosa hawezi kulaumiwa kama atakavyolaumiwa striker. Yeah.
Kama atakavyolaumiwa.
Kama atavyolaumiwa Dube ambaye huwa anakosa akipata chance 8 anashindwa kutumia hata chance moja. Kwa hiyo Dube ana haki ya kulaumiwa kuliko Elie Mpanzu kwa sababu yeye mara nyingi kazi yake ni kutengeneza na kupiga assist, sio ile kuweka mpira wavuni.
Kwani Dube kimemkuta nini? Maana kanyoa kipara lakini bado hafungi.
Dube kiuhalisia mpira wa juu, sema watu wanakuwa wanamkweza tu, wanampa sifa ambazo hastahili kuwa nazo. Kiuhalisia Dube hata kama wakati yuko kule Azam hatujamchukua sisi, alikuwa anacheza mpira wa ovyo sana na nini, yani msimu anamaliza kwa magoli 6, 7, hajawahi kufikisha hata magoli 10 wakati yuko Azam. Kwa hiyo ni sisi tu mashabiki wa Yanga tunapenda kukweza kweza mambo, ndio tukawa tunamsifia ile kwamba anajua nini nini, mpaka tukampeleka kwa mchungaji akaombewa, lakini huyu ndio Dube mwenyewe sasa. Yani Dube huyu ndio huyu uhalisia wake huyu. Dube ambaye ndio kiwango chake kipo hivi, lakini hakuna haja ya kumlaumu kwa sababu ndio uwezo wake. Kwa hivyo Dube
Ndio. Timu za Tanzania nne zote zimetinga katika hatua ya makundi. Ni fahari kiasi gani kama Watanzania?
ni jambo la kushukuru, jambo la kushukuru sana kwa Tanzania, ni jambo la kushukuru, mpira wetu umesonga sana, lakini sasa tusishukuru sana kwamba timu zote zimeenda nne, tushukuru kwamba hizi timu zimeendaje makundi. Unaweza ukashukuru zimeenda nne, je, hawa wengine wameenda kwa halali makundi, wameenda kwa kupambana kweli? Umeelewa, kwa matokeo yale ambayo yatakiwa yapambaniwe uwanjani. Wengine tumeenda makundi kwa ile papatu papatu, tile butua butua, mpira ueleweki bila gimbi, lakini Simba labda Azam na Singida wameenda kabisa, unaona kabisa magoli yametafutwa na nini. Unajua Simba mpaka wanaenda makundi haya mashindano kwenye hatua ya pili, Simba hawajafungwa goli hata moja. Sisi tumefungwa goli kula away, tukaja tukafungwa na goli hapa, lakini refa akalifuta. Lakini Simba hawajaruhusu, nyavu zao hazijaguswa kwenye hizi mechi za raundi ya pili. Kwa hiyo Simba wao ndio wamevuka kwa halali kuliko timu zingine ambazo kama timu yetu.
Kwa Young Africans hazulumu mtu.
Tumezulumu wale madogo, sio kitu kizuri. Ndio maana anaona kabisa hii timu yetu tuliokuwa nayo hii, hawa akina Dube hawa sijui akina nani tukiwategemea wala akina Boeli, sioni kama tukitoboa makundi.
So
Yeah.
Hauoni Young Africans
Sioni, yani kwa hii timu tuliokuwa nayo ile niliyoona jana ile na ile mechi ya kwanza ya kule Malawi, naona kabisa Yanga yani tunaishia makundi. Yani isingekuwa zile mbinu za refari hata haya makundi tulikuwa tufiki, lakini refari ametubeba, ametuvusha yeye. Kwenye huku tunakuelekea huko, sioni kabisa tunavyodhaniliwa tutakavyocheza.
Mmemtambulisha jana mwalimu wa soka
Mwalimu wa soka tumemtambulisha na
wanake.
tutaona baadaye itakavyokuwa, lakini kwa upande wangu naona ni mwalimu tu kama mwalimu mwingine wa kawaida. Yeah.
Umo
Sioni zile mbinu zile alizokuwa nazo labda zinaweza
Umeona gari ile pale? Pale kwa mbele ndio amesimama. Sasa
Master Kodi,
zikaconvince.
kulitoka watu kwa wanamsubiria Mpanzu wakamvamia pale, sijamwona kaelekea wapi.
hata mechi moja bado hatujaanza kuiona. Nongwa hizo zinatokea wapi Master?
Mechi moja sasa tunaangalia, tunakuta takwimu alivyocheza na vitu vingine vya namna hiyo. Mpira takwimu, tunaangalia alikotoka, alifanya nini, kasaidia nini na vitu vingine vya design hiyo. Kwa hiyo sioni namna ambavyo anaweza kafanya, lakini eneo tuangalia, unajua ubovu wa timu yetu sio wachezaji, sio makocha. Ubovu wa timu yetu ni wachezaji ndio ambao wanazingua, pumzi na kata mapema, wengi wamechoka, hawana ile energy ya kuweza kufight dakika 90.
Eh? Kwa Young Africans usajili wenu bado hujaanza kulipa Master.
Yeah. Yaani usajili ndio ambao sisi tunayumba, sio makocha. Makocha wale wote wazuri, lakini usajili hatuwezi, hata kama ukimleta leo hapa Guardiola alafu amfundishe Dube kufunga, haiwezekani, hawezi kufunga hata kama aje kocha wa namna gani. Kwa ule mpira ambao timu nzima tunamtegemea labda Pacome Zouzoua ndio aweze kucheza vizuri, haiwezekani.
Mzee Malinyi na mzije.
Jana unaambiwa Pacome alifosiwa acheze kwa sababu timu ipate matokeo, lakini Pacome alikuwa tayari ashakuwa injured toka first half, lakini hakuwa na namna nyingine ya kuweza kumtoa ili tumuingie mchezaji mwingine.
Naona yule. Yule anafuata taa kwako, wewe ondoka. Ondoka, wewe ndo mwenye taa. Ngoja mimi nimfuate.